Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu kwenye Sports Kijiweni hii leo ikiwa ni Januari 8 ya mwaka 2024. Karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo. Mambo ni mengi kweli kweli yaliweza kujitokeza katika viwanja vya kimichezo hapa nchini Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa kwenye viunga vilivyokuwa pembeni mwa nchi pendwa ya Tanzania. Simba hii leo wataingia dimbani kuingia kucheza mchezo wa robo fainali, ambapo Simba wataenda kucheza mchezo wao wa robo fainali kwenda kuwakaribisha Jamhuri kutoka kule visiwani Pemba. Hii ni mchezo wa robo fainali, nani ambaye atakayevuka hatua hiyo kuelekea nusu fainali? Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hii leo kitaenda kutupa karata yake katika hatua ya robo fainali, huku asubuhi hii ya leo kikosi ambacho kitakachoingia leo kwenye mchezo huu kimeweza kutajwa na kocha Abdulhaki Benchika, kwa sababu iko ni kikosi cha maangamizi, kwani kocha Abdulhaki Benchika anakihitaji kikosi hiko ama kombe hilo la Mapinduzi. Huku golini ni yule yule mwamba kutoka Morocco Ayubu Lakred akiendelea kukaa katika milingoti mitatu, ambacho hii ni mara mara kwa mara kuwepo katika milingoti mitatu kwa Ayubu Lakred. Nambari 2 ni Shomari Kapombe, ni mchezaji wa mara kwa mara. Mchezo uliopita hakuwepo kuingia katika mchezo huo, kwani Simba walishakuwa kufudhu katika hatua hiyo ya kuelekea robo fainali. Lakini hii leo kocha Abdulhaki Benchika ameanza na Shomari Kapombe. 4 na 5 ni Che Malone Fondoh amerejea kwenye ubora wake, lakini David Kameta Duchu ataenda kusimama nambari 4, lakini nambari 3 Israeli Patrick Mwenda anaenda kusimama katika nafasi hiyo. Lakini katika surprise nyingine ambayo kocha Abdulhaki Benchika amerejea kwa yule kiungo mkabaji mpya wa kikosi cha Wekundu Msimbazi hii leo ameanza kwenye mchezo huu wa kwanza, ambapo yeye ni msajili mpya kwenye kikosi hiko cha Simba. Huku na kule nambari 6 ni yule yule mwamba kutoka nchi ya Senegal Babacar Sarr, ambaye ni mchezaji mpya, mchezaji ghali ambaye aliweza kusajiliwa siku za hivi karibuni. Babacar Sarr ni mchezaji ghali na aliyeweza kusajiliwa siku za hivi karibuni. Nambari 6 ni Babacar Sarr, lakini central midfielder ni Fabrice Luamba Ngoma. Mchezo uliopita Sadio Kanouté alianza kwa maana kwamba alikuja kusimama nafasi ya kiungo mkabaji, lakini baada ya kusajiliwa mchezaji mpya kitasa kwa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, Babacar Sarr kuingia kwenye kikosi hiko cha Simba, huku Sadio Kanouté akiwa nje kusubiri dakika 45 za mchezo wa kipindi cha kwanza, huenda ikawa akaona nafasi ya kuingia katika mchezo huo. Huku nambari 7, nambari 11 ni Luis Jose Miquissone ameanza, lakini pia nambari 11 ameanza kwa Aubin Kramo. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni majeruhi, ambapo wengi mashabiki wa Simba na wadau soka nchini Tanzania walikuwa wanatamani kweli kweli kuja kumuona Aubin Kramo kwenye kikosi hiko cha Simba. Mchezo huu wa robo finali kuelekea nusu finali, Aubin Kramo ameanza kusimama kama mchezaji kiungo mshambuliaji kutokea upande wa kushoto kwenda upande wa kulia, huku nafasi hizo wakibadilishana pamoja na Luis Jose Miquissone. Wote hawa ni left footer, lakini kwa plani za kocha Abdulhaki Benchika ameanza na watu hao kwa maana kwamba wote wana kasi, wote wanajua kucheza mipira ya faulo, kwa maana kwamba set pieces. Kwa upande wa Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli, ambapo walikuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha ASEC Mimosas kule Ivory Coast. Lakini pia nambari 9, nambari 10 amesimama Jens Otto Balek, namba 10 amesimama Saido Ntibazonkiza. Simba wanahitaji kombe hili kwa hudi na uvumba. Kikosi ambacho kilichoanza hii leo ni kosi full nondo, kwa maana kwamba jana mtani wao Dar es Salaam Young African wao walishaaga mashindano hayo kurudi hapa Bongo kuendelea na majukumu mengine. Kwa upande wa kocha Abdulhaki Benchika alihitaji hilo litokee tena, kwani yeye amesema kwamba mashindano haya ya Mapinduzi Cup Ni miongoni mwa mashindano ambayo ataendelea kukitazama kikosi chake na wachezaji anaowahitaji kuendelea kubaki msimu unaofuata. Kocha Abdelhak Benchikha ameanza na kikosi furunondo kwa maana kwamba analihitaji kombe hili la Mapinduzi. Amesema kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo murwa kabisa na ni mchezo ambao kwenda kuwatazama wachezaji walioweza kusajiliwa na wale ambao nilioweza kuwakuta kwenye kikosi hiko cha Simba. Mchezaji yoyote anahitaji kujipambanua na kupambana kweli kweli katika uwanja, kwani hapa bado sijapata first 11 ya kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi. Kocha Abdelhak Benchikha anahitaji kwa uhudi na uvumba kombe hili la Mapinduzi. Licha la kulihitaji tu kombe la Mapinduzi, bali ni kukitengeneza kikosi imara na kikosi ambacho yeye anachokiamini kuja kufanya makubwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwezi Februari ya mwaka huu 2024, Simba wataenda kucheza mchezo wao wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika, huku ni mchezo wa marejeo ama ni mchezo wa marudiano. Wataenda kuitupa karata yao kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika huko Ivory Coast, kwenda kucheza na kuchuana ama kuvaana na ASEC Mimosas, ambapo ASEC Mimosas ni kiongozi wa kundi lao huko akiwa na alama 10. Mshindi wa pili ni Wekundu Msimbazi Simba, huku akiwa nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Mchezo wa mwisho Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika watapiga hapa hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wataenda kukaribisha Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Simba wanahitaji kufanya hudi na uvumba ili kukitengeneza kikosi chao kuwa imara zaidi. Hii ni Sports Kijiweni, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Habari kuu ni kuhusiana na kocha Abdelhak Benchikha kwenda kutest mitambo kwa wachezaji wapya ambao walioweza kusajiliwa na uongozi wa Simba, huku Babacar Sarr akirejea kwenye kikosi cha Simba na kuanza kwenye mchezo huu wa kwanza, kwani yeye anaamini ya kwamba yupo katika nafasi iliyokuwa bora zaidi. Simba ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ikistruggle kwenye eneo la kiungo mkabaji. Sasa Babacar Sarr amerejea ama amesajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Shida ya Simba bado itaendelea kuwa tatizo kwenye klabu hiyo ya Simba, ama shida itakuwa imeshamalizika baada ya kusajiliwa kwa Babacar Sarr? Tusubiri na tungoje kuona. Lakini pia Aubin Kramo amerejea. Huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza tangu pale aliposajiliwa na Wekundu Msimbazi Simba, huku akitokea kule ASEC Mimosas. Taarifa zikieleza kuhusiana na ubora wa Aubin Kramo, ni mchezaji ghali, ni mchezaji imara, mchezaji bora, ni mchezaji mwenye kukipiga haswa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi. Taarifa zikieleza kwa ubora wa Aubin Kramo. Majeraha ndiyo ambayo iliweza kumkabili Aubin Kramo kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kusajiliwa na klabu ya Simba kutoka kule ASEC Mimosas, baada ya kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba huku akiwa na majeraha ya goti. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni Sports Kijiweni, mimi ni Mpekuzi.com.